Nzuri sana somo ambalo linasema kwa nini upaa kwa wanaume mara nyingi na sio kwa wanawake? Ulisha kujiuliza kwa nini wanaume mara nyingi ndio hupata upaa wakiwa wamezeeka au katika umri wa uzee, lakini sio wanawake? Mbona wote wanazeeka, lakini wanaume hupata upaa, ila wanawake kwa mara nyingi au kwa kiasi kikubwa wenyewe hawapati upaa. Kwa nini? Basi leo tutaangazia hilo somo. Kwa kawaida mwanaume anapokuwa amezaliwa huzaliwa na homoni ya kiume inayoitwa testosterone. Testosterone inaitwa testosterone. Testosterone. Testosterone hormone, hii hormone inasaidia mambo mengi. Ndio inapelekea mwanaume kuwa na sauti nzito, mwanaume kuwa na ndevu, yeah, kuwa na umbile la kiume, testosterone hormone. Sasa anapokuwa anaendelea kuwa, amekuwa kijana, amekuwa mtu mzima, hii homoni huanza kubadilika na kuwa katika mwanzo wa homoni inayoitwa dihydrotestosterone. Inaitwa, ina change inakuwa dihydrotestosterone, inakuwa dihydrotestosterone katika umri mkubwa. Ujanani au utotoni, uzeeni inakuwa dihydrotestosterone. Utotoni au ujanani anakuwa na homoni inayoitwa testosterone, lakini wa kiume uzeeni anakuwa na homoni hii, homoni inabadilika inakuwa dihydrotestosterone. Dihydrotestosterone ni homoni ambayo kwa mwanamume inapelekea nywele kupungua uzito, kupungua kiasi, hasa katika maeneo ya kichwa ambayo yanaipokea kwa kiwango kikubwa. Hii homoni huathiri sana maeneo hayo na ni maeneo ya utosini. Kwa hiyo ndio maana utakuta upaa unatokea maeneo ya utosini na sio maeneo ya pembeni mwa kichwa, kwa sababu utosini ndipo hii homoni hukaa sana. Maeneo ya utosini hupokea sana hii homoni kwa wingi, homoni ya dihydrotestosterone kwa wanaume. Na kwa sababu ina tendency ya kupunguza ukuaji wa nywele, kupunguza wingi wa nywele, basi hupelekea nywele kutokukua vizuri, nywele kuwa nyembamba, kuwa weak. Na mwisho wa siku, wakati mtu anapoendelea kukua na kuzeeka zaidi na hiyo homoni kuongezeka, basi anakuwa na upaa kabisa. Ndio maana unaweza kuona mtu anaanza na nywele zinapungua, zinakuwa kidogo, lakini mwisho wa siku zinaisha kabisa, zinakuwa upaa, panakuwa upaa bila nywele kwa wanaume. Hasa kwa wanawake, wenyewe hawana hiyo homoni ya testosterone, wenyewe wanakuwa na homoni inayoitwa oestrogen. Oestrogen inafanya kazi kama homoni ya testosterone inayofanya kwa wanaume, lakini inafanya kazi za kike kwa wanawake. Ndio maana mfano mwanamke anakuwa na sauti nyembamba, mfano mwanamke anakuwa na umbo lile la kike, oestrogen. Lakini pia ni homoni ambayo inakuza nywele, inalinda nywele, inafanya nywele zinakuwa katika muonekano mzuri. Na kwa maana hiyo mwanamke anapoendelea kukua, homoni ya estrogen haibadiliki na kuwa homoni nyingine kama tunavyoona kwa mwanaume, isipokuwa yenyewe hupungua tu kiwango na haipungui sana. Kwa maana hiyo basi kazi yake ile ya kulinda nywele, ya kufanya nywele zipendeze, bado huendelea kufanya, ingawa sio kama mwanamke alipokuwa binti kipindi akiwa na homoni ya estrogen hiyo ikiwa kwa wingi sana. Kwa maana hiyo basi sio rahisi mwanamke kupata upaa, japokuwa kwa wale ambao hiyo homoni ya estrogen inapungua sana wanapata upaa. Kwa hiyo sio kawaida kukuta mwanamke ana upaa, kwa sababu kwanza hana hiyo homoni ya dihydrotestosterone, lakini pia homoni ya estrogen haipungui sana kwa walio wengi, japokuwa inapungua. Na kwa maana hiyo kiasi kidogo cha estrogen kinachobaki kinasaidia At least nywele kuwepo, japokuwa nywele zinaweza zikaisha kwa huku mbele kwa wanawake, zikaisha kidogo, ila haziwi